Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali, nini ambacho kimeandikwa leo ikiwa ni Novemba 8, na tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi.
Haya, kubwa ni kongamano la wanazuoni Afrika. Shivji asema woga uliua uhuru wa wasomi, afichua hofu ya kufuatiliwa ilivyotanda UDSM, mihadhara kufanyika kwa vibali, ataka wasomi kukosoa serikali bila hofu kwa maendeleo. Zitto azungumzia faida majukwaa ya wasomi nchini. Na hapo kuna masuala mbalimbali ambayo yameelezwa na wanazuoni pamoja na wadau ambao wameshiriki katika kongamano hilo la wanazuoni Afrika. Profesa Issa Shivji, profesa maarufu hapa nchini, Profesa Christian Neo na hali kadhalika Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa ACT Wazalendo, kuhusu uoga uliua uhuru wa wasomi. Wasomi hawakuweza kuzungumza kwa uhuru kwa sababu ya uoga. Sasa ni kipindi gani hicho na ni kuhusu nini? Utafahamu zaidi kwa kina katika taarifa hii, ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Hali ni mbaya ya usafiri wa treni Dar es Salaam, LATRA yatoa onyo, na tumeona pia katika taarifa zetu mbalimbali. Utapata taarifa hii kwa kina katika ukurasa wa 3. Kutoka bungeni, wabunge waja na mbinu mpya kuzuia upigaji wa fedha za umma. Na hapa zaidi naelezwa kuhusu kuimarishwa kwa mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato na kulipia huduma mbalimbali za serikali na kupunguza ile ya maafisa kukutana na wateja ama watu wanaotaka huduma, ili kuondoa yale mazungumzo na ushawishi wa kutoa au kupokea rushwa. Ded wa Igunga na vigogo 8 kizimbani, watumishi 11 pamoja na aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji pia Athman Msabila wamefikishwa mahakamani. Na hiyo ni taarifa ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Kutoka Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, Nipashe. Kubwa hapa linasema waziri ataja vikwazo utekelezaji wa bajeti, wabunge wafichua mbinu, maofisa ya serikali wizi mabilioni. Na yapo masuala matano yaliyoainishwa hapa ikiwemo la kwanza ukwepaji wa kodi, la pili kupanda bei za bidhaa, la tatu biashara za magendo, la nne kutodai risiti EFD na la tano ikiwa ni mabadiliko ya tabia nchi, wakati huu ambapo mjadala umekuwa ukiendelea bungeni kuhusiana na mapendekezo ya bajeti kwa 2024 2025. Haya, katika taarifa nyingine nasema DC aagiza Lema kuhojiwa kwa madai ya uchochezi, mwenyewe ajibu. Wafanyabiashara Kariakoo hatimaye wataka aliyechoma moto atajwe hadharani. Nakumbuka ripoti ile, kile ambacho kilielezwa.
Uchunguzi ulikuwa unaendelea.
Uchunguzi ulikuwa unaendelea, lakini kwa upande wa kuna eneo lililoungua hivi karibuni Kariakoo, ilieleza kuwa sababu za moto inawezekana ni kuanzishwa kwa pengine imechochewa na mtu kuanzisha huo moto.
Naam.
Haya, TGNP yajivunia miaka 30 mabadiliko mifumo ya sheria, na Mwinyi azishukuru Benki ya Dunia pamoja na Umoja wa Ulaya ushirikiano serikali Australia. Kutoka Nipashe tugeukie gazeti lingine. Habari Leo linasema wabunge waja na mbinu kukuza mapato, daa yaanika mikakati kuboresha usafiri, Chalamila asema mabinti wanaletwa daa kutumikishwa. Askari Efata wajeruhi watatu na naibu waziri atoa kauli. EWURA yaitisha mkutano kujadili gesi ya magari. Lema matatani tuhuma za uchochezi na uzalishaji wa nafaka waongezeka asilimia 26.2. Lakini watumishi 11 kortini, hasara ya milioni 464, huku Israel yaahidi kutafuta Watanzania waliopotea.
Haya, tutafurahi tukawapata ndugu zetu hao wawili ambao mpaka sasa hivi hatujajua wana hali gani. Tukiachana na Habari Leo, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini. Majira inaandika kuhusu TAKUKURU ya baini madudu Kinondoni ya zibana halmashauri za Ubungo na Kinondoni ziwasilishe TRA mamilioni ya kodi ya zuio la bidhaa na huduma, ya zuio kwa bidhaa na huduma. Lakini hoja kuhusu wananchi na Efatha ya tikisa bungeni, wenye VVU 458 hoi kwa kukosa lishe.
Wafanyabiashara nchini wajivunia Rais Samia, wenye changamoto kodi ya majengo waitwa TRA. DC Sumbawanga atatua mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 20 na taarifa nyingine pia ziko hapo. Sasa tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti lingine Uhuru. Tazame gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa baada ya Majira. Tazame Uhuru, bunge la ingilia kati mikopo kausha damu, na Dr. Mwinyi akoshwa na ushirikiano Benki ya Dunia, Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Mfanyakazi wa ndani hawatambua wanaodaiwa kumuua mwenzake. Tanzania na Korea Kusini kushirikiana katika elimu. Dr. Dimwa asisitiza CCM itazidi kuisimamia serikali. Makonda kuitikisa Mwanza. Serikali yapokea maombi usajili wa taasisi na madhehebu ya dini 1858 na idadi ya leseni zilizotolewa kwa vikundi vya akiba kuanzia Juni mwaka huu ni 1307. Tumalizie sasa kwa muhtasari na gazeti la Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi yahakikishia ushirikiano wa Australia. CCM ya wafariji waliopata maafa. RC Kitwana aagiza tathmini athari za mvua. Guterres asikitishwa na mauaji ya watoto huko Gaza. Tukamilishe hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.